Suala la ujuzi katika nafasi za kazi imekuwa ni changamoto kubwa inayopelekea vijana wengi wa Zanzibar kukosa nafasi za ajira katika sekta mbalimbali na badala yake kuajiriwa watu wengine kuja kufanya kazi Zanzibar. Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA imebaini changamoto hii na kuona ipo haja ya kutoa mafunzo kwa kukaa na waajiri ili kutatua changamoto hii wanayokutana nayo wakati wa kuajiri. Na hapa mkurugenzi wa Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA, Salahi Salum Salah, anaelezea lengo la mafunzo haya.
Lengo hasa ni kuwakusanya waajiri ambao madhumuni ya semina hii ni kuwaeleza na wao kutueleza changamoto wanazozipata hasa katika sehemu za kuajiri. Unajua, unapoajiri unatafuta watu wenye ujuzi. Sasa swala lazima la ujuzi, je, watu wanaoajiri wana ujuzi wanaowataka au kuna pengo katika kuajiri au kuna changamoto katika kuajiri hasa katika ujuzi? Na sasa watueleze tatizo kama lipo ni lipi, ili na sisi tuishauri serikali vile vile kwamba wangeongeza juhudi katika upande huu, pengine tungeweza kufanikiwa.
Kwa kuwa suala la utandawazi linaathiri sana suala la ajira, mkurugenzi Salahi anasema ili vijana wa Zanzibar waweze kupata ajira sehemu yoyote duniani, lazima serikali kukuza ujuzi wa Wazanzibari na kuimarisha sehemu za kutolea elimu ili vijana kuweza kuajirika duniani kote.
Utandawazi unaathiri. Wajua, utandawazi ni mabadiliko, na utandawazi una tabia hizi sasa. Kwanza, moja ni kushindana. La pili ni uwekezaji, investment. Kuna mabadiliko ya technology, kuna mabadiliko ya IT. Ukizungumza utandawazi yanatawala mambo hayo. Sasa swala zima ni kuangalia katika mambo hayo, uwekezaji, technology, ujuzi na mashindano. Je, Zanzibar tuko wapi? Sasa swala la ajira ukizungumza sasa hivi uzungumze nchi yako tu. Kwa mfano sisi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kuna makubaliano fulani walifanya mwaka 2010 kwamba kuna uwezo wa watu kuzunguka Zanzibar kwenda Kenya, Kenya kaja Zanzibar na wengine, wanaita free movement of labor. Sasa huwezi kuzunguka tu kama huna ujuzi.
Nao washiriki wa mafunzo haya wanasema tatizo la ujuzi kwa vijana wa Zanzibar lipo kwa kiasi kikubwa, hivyo ipo haja kwa vijana kuandaliwa mapema kwa kupewa elimu inayoendana na mahitaji ya soko la ajira duniani.
Tutaweza kuyafata kwa sababu tumeshagundua issue ilikuwa ni nini. Kulikuwa kuna gap kati yetu sisi waajiri na upande wa taasisi za elimu kutokana na kile ambacho kinafundishwa. Kwa hiyo sasa sisi kama waajiri tutachukua hatua mojawapo ya kuweza kuwaelekeza sasa wale watu wa taasisi za elimu kwamba kwenye market kuna uhitaji 1, 2, 3. Kwa hiyo na wao pia wanapokuwa wakiangalia zile curriculum zao wazingatie hayo ambayo sisi tutawaambia kama waajiri. Nadhani kwa upande wote tutakuwa tumetatua hilo tatizo kwa kiasi fulani.
Huu mkutano wa leo tuliokuwa nao ni mzuri sana kwa sababu haya mambo ya skills, uwezaji na haja za waajiri mara nyingi zinakuwa hazipo pamoja, haziendi sambamba. Na hiyo hakika si haistajabishi kwa sababu haya ni dunia nzima. Kila siku lazima watu wayafikirie haya, kwa sababu tunafikiri labda tunataka skills hizi, tunatia juhudi kupata skills zile, lakini baada ya muda, kama kijana mmoja alivyosema, baada ya muda zile skills zimekuwa nyingi sana kuliko mahitajio. Kwa hivyo kitu ambacho kinahitaji mawazo kila siku, sisemi kila siku kila siku, lakini baada ya miaka fulani tufanye tena mawazo vipi, na muhimu zaidi tufanye statistics, tufanye statistical analysis. Bila kufanya hivyo inakuwa tunatoa mawazo ya emotion, ya kuwa wewe, mimi nimepata experience hii, kwa hakuna skill hii, ndio naona kila mtu anayo hayo. Kwa hivyo study kama
ZANEMA ni miongoni mwa jumuiya zinazohakikisha Zanzibar inakuwa kipaumbele katika soko la ajira duniani kote. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.